Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na kikundi kama hiki kizuri cha Kebaga na Samia TAWOMA. Ni kikundi ambacho kimeanzishwa rasmi mwezi wa 4 2000, walishaanza kufanya kazi kwa kujiunda wao wenyewe, kwa kubangaiza na kutafuta, na sasa wamefikia kikundi ambacho kimeanza kukua na kinahitaji nyenzo za kufanyia kazi. Mimi kama mlezi ambaye kwa jina naitwa Nancy Msafiri Sesani, wameniteua kuwa mlezi wa kuangalia kikundi na ustawi wa kikundi jinsi kinavyoendelea. Ombi kubwa, sera ya Chama cha Mapinduzi na chama kinachoendeshwa na jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wanasema watawasaidia wachimbaji wadogo wadogo. Hawa ni wachimbaji wadogo wadogo, ni wajasiriamali. Mpaka walipofikia wanahitaji kuwa na nyenzo za kufanyia kazi, wanahitaji vifaa, wanahitaji kuwa supported. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba kwa yeyote anayesikia, anayewiwa, ni pamoja na mbunge wao ambaye ni Kembaki. Kembaki atembelee kikundi cha Kebaga na Samia ili aweze kuwaona na kuwafikia, kuona wanafanya nini. Lakini wapo wabunge viti maalum, yupo Agnes Matthew na yupo Gati Zefania Chomete. Wafike kuwaona hawa kina mama pamoja na vijana ambao wameungana kwa pamoja kufanya kazi, lakini zaidi ya kazi wakitangaza na kutambua kazi anazozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wako pamoja sana na Dr. Samia Suluhu Hassan na wanapambana kuhakikisha kwamba wanaondokana na swala zima la umaskini, wanaondokana na swala zima la ombaomba. Ni wamama na vijana ambao wamejitolea kufanya kazi kwa bidii, na watu wanaofanya kazi kwa bidii ni watu ambao wanahitaji support. Bila kusahau maendeleo ya jamii Tarime, wawafikie na kuwaona na kuweza kuwapa ile 10% ya wakina mama, lakini ipo 4% ya wakina mama na 4% ya vijana. Wakipata hizo kwa pamoja watasonga mbele. Mimi ombi langu ni kwamba Kebaga na Samia ni kikundi kizuri, wanajitolea na wanafanya kazi kwa bidii. Tunaomba wawezeshwe kwa hali na mali.
Majina anaitwa Mwita Wambura Chacha Maligiri alimaarufu Mwita Kifua. Ni mwenyekiti wa kikundi cha Kibaga na Samia TAWOMA Mara. Kibaga na Samia TAWOMA Mara kimeanzishwa tarehe 17 mwezi wa 4 2024. Lengo letu kubwa lilikuwa ni kujikwamua kiuchumi, kuondokana na utegemezi. Pia kumuunga mama mkono Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, pia mitano tena. Atukumbuke watu wa Kibaga na Samia kwa ajili ya uwezeshaji na uendeshaji ili kuweza kuondokana na umaskini. Sisi ni wachimbaji ambao tunahangaika katika mgodi wa Kibaga Gold Mine. Tunahitaji fursa mbalimbali na wadau mbalimbali kuweza kutushika mkono. Tunahitaji magarasha, tunahitaji jiwe kalasha, na tupo wanachama 30, ila kwa sasa wanachama walio hai ni 25. Tuombe kila laheri atakayewiwa na atakayeguswa ili aweze kutusapoti Kibaga na Samia TAWOMA Mara.
Asante kwa majina, naitwa Robi Kihugi, ni mjasiriamali mdogo kutokea Kebaga, mchimbaji mdogo mdogo. Tumeunda hichi kikundi cha Samia na Kebaga na Samia kwa ajili ya kujikwamua. Tuna shida na vitu vifuatavyo: tuna shida na mtaji, tuna shida na kompresa, kalasha na kiwanja cha kuchimba kitalu, yani tupewe leseni kama kikundi. Hatutojali ni maeneo gani, sisi tutafanya kazi. Tuko wanachama 25.